Wagendanye,
Wagendanye natwe mu bihe byari bikomeye, wazigamye intambwe zacu zikomeye
Makuru.
Wagendanye, wagendanye natwe mu bihe byari bikomeye, wazigamye intambwe zacu uzikomereza
ku rutare.
Haleluya!
Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo, neema na upendo vyako vimetutosha. Raha na furaha vya wokovu vimesimika imani yetu. Umetunza maisha yetu ya kila siku. Tumejawa na shukurani na neema yako kwa sababu ulituponya. Asante kwa neno lako na kazi zote ambazo zimefanyika siku ya leo. Ni wengi wamekuja mioyo ikishushika na kuvunjika, lakini ukawainua. Wengine wamekuja wakitarajia na kutumainia kwako Bwana, nawe umetenda, umetenda, umetenda. Mara ni vigumu kugundua ulichokifanya, mara ni vigumu kugundua ulivyonena, mara ni vigumu kugundua ulivyotuelekeza, mara ni vigumu kugundua ulivyotukumbusha. Lakini tunaomba tufahamishwe pendo lisilo na mwisho ulilompenda mwanadamu, ulilotupenda sisi. Pendo la wokovu lilituleta karibu na Mungu. Ndiyo sababu Bwana tunaombea wiki hii kwamba itakuwa wiki ya neema na baraka za Bwana. Utabariki kazi zetu za kila siku, utabariki maisha yetu na familia zetu, utabariki watumishi wako, utabariki kanisa lako. Sadaka na matoleo yetu yote wacha zifanye kwa ukamilifu na kwa haki, wacha zitende kwa mapenzi ya Bwana. Tunaombea yeyote aliyenyosha mkono wake kukutolea. Neno lako linasema kwamba utakemea nguvu za uharifu kwa sababu ya kukutolea. Neno lako linasema kwamba utatunza maisha yetu na kufungua milango kwa sababu ya kuwa waaminifu kwa matoleo yetu. Bariki kazi za mikono yetu, bariki afya zetu na maisha yetu. Walio wagonjwa wapate kupona, Waliozimia kiroho wapate nguvu upya, uwajaze, wahifadhi, wawezeshe. Wapate neema tena ya kupanda milima, wapate neema tena ya kutwaa msalaba. Wale wamesahau uwakumbushe, warejeshe haki yao wote walionyanyaswa na shetani. Kazi ya Ibilisi ni kuiba, kuharibu, kupotosha, kuangamiza. Mwana wa Adamu ulifunuliwa ili tukawe na uzima na uzima tele. Wacha huo uzima ufanyao kazi ndani ya mili yetu, wacha ufanye kazi. Uzima wa Kristo ufanye kazi katika maisha yetu. Kuisha mioyo na nafsi ziwe hai ndani ya Bwana. Enda na kila mmoja wetu, hata tutakaporudi jioni turudi na furaha ya wokovu. Kushiriki kwetu kusiwe kwa kimwili, usiwe mkusanyiko wa kawaida, bali kuwe kwa tenzi zitokazo ndani ya Roho wa Bwana. Roho wa Bwana anongoneze sana ndani ya moyo wa kila mmoja. Ndiyo ukumbusho kamili, utukumbushe kurudi kwake Yesu Kristo kuwa ni karibu. Tukeshe kwa maombi na kumngoja Bwana. Utiivu uwe ni ngao, ni ngome na mwelekeo wa maisha ya kila siku. Pokea sifa na shukurani, kubariki kazi zetu zote. Amen. Basi waimbaji hatukuwapata kwa mkutano wote wa waombezi. Tafadhali waimbaji wote